Uishie milele. Neno lako Bwana ni hai katika maishani mwetu, ewe Bwana. Twasema ni asante ewe mfalme na Mungu uishie. Tukuka, upewe sifa, upewe utukufu, wote ni wako Jehova. Ni nani mwingine aliye kama wewe mfalme? Mungu wetu na Baba yetu uishie. Tunalihimidi jina lako na kulitukuza tukisema Yawe wastahili. Wewe ni Mungu, nyakati zote tunapokuita unaitika. Wewe ni Mungu uliyesema ya kwamba tukuite nao utaitika, na hakika utatuonyesha mambo makuu na magumu tusiyoyajua. Ni asante ni kwa maana haja za mioyo yetu Bwana Mungu wewe ukutana nazo wakati tunapozikabidhi mbele zako Jehova Mungu wetu. Ni asante kwa ajili ya wana wako hawa walio mbele yako katika madhabahu haya ambayo Bwana Mungu uishio milele wamesimama. Ni mahali pako patakatifu Jehova Mungu wetu. Tunapokuita Bwana unashuka na hakika unatutimizia haja za mioyo yetu ewe Bwana. Wana wako hawa walio mbele yako ewe mtakatifu na Mungu uishie, wako na mahitaji aina mbalimbali, wako na haja za aina mbalimbali. Bwana Mungu, wewe ndio ujuae siri zetu katika mioyo yetu. Wewe ndio ujuae kile ambacho tunachokihitaji katika maisha mwetu ewe Bwana. Tazama Bwana, wamezileta hoja zao mbele zako mtakatifu na Mungu uishio milele. Na kama watumishi wako Bwana Mungu uliyetuita kwa jina lako takatifu Jehova Mungu wetu, tunasimama kwa niaba yao na kuliitia jina lako kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chochote kile ambacho Bwana walicho nacho ndani ya mioyo yao unakijua, na katika jina lako takatifu tunaliitia jina lako ili Bwana ukiwa katika kiti chako cha enzi ukapate kulisikia ombi hili, ukapate kuyasikia maombi haya, ukapate kusikia kilio cha mioyo yao, ukapate kusikia hali zote ambazo walizo ndani, ili Bwana ukapate kuwa jawabu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo yaliyo ya sirini yaliyofichika mbele ya mwanadamu, lakini mbele zako Bwana Mungu yamefichuliwa. Ewe Bwana Mungu wetu na Baba yetu, wewe unayeona yaliyo ya sirini, wacha ukapate kuyaona sasa hivi katika maishani mwao kwa jina la Yesu Kristo, ukapate kusikia kilio cha mioyo yao, ukapate kusikia kilio cha mioyo yao alasiri ya leo Bwana, ukasikie kilio cha mioyo yao ewe Bwana, na kuyajibu maombi yao ewe Bwana, walioyakabidhi mbele zako katika madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tunaliitia jina lako ili ukapate kudhihirika kwao katika jina la Yesu Kristo. Tazama hicho kilio ambacho kimekuwa kwa mioyo yao miaka mingi, na tazama wamelisikia neno lako na wamelipokea ewe Bwana, ukayajibu maombi yao ewe Bwana, na ukayasababishe Bwana kutimia katika maishani mwao siku hii ya leo Bwana Mungu ishio milele. Kilio chao Bwana kikao kimefika mwisho, na ni wakati wa Bwana wa mioyo yao Bwana, wa roho zao Bwana Mungu ishio milele, kufurahi na kulitukuza jina lako, kwa maana umeyajibu maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mfalme na Mungu ishio milele, unapoenda kuyatenda haya ni kwa maana Bwana Mungu ishio milele wanakuamini. Jehova Mungu uishie milele, watasimama mbele zako Bwana mahali pako patakatifu na kulisujudu na kulitukuza jina lako, wakisema hakika Bwana Mungu nimekuona, nimekuona katika maishani mwangu, nimekuona katika haja za mioyo yangu ambayo nimekuwa nazo, nimekuona umeyajibu maombi yangu ambayo nimekulilia kwa wakati mrefu, na hakika umeyajibu, na hakika niko na nafasi katika moyo wangu kuliinua na kulitukuza jina lako, ni kwa maana maombi yangu umeyajibu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ninakutukuza na kulibariki jina lako.
Wana wako hawa Bwana wasiondoke hapa bila jawabu ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako na mwanamke ambaye aliyekutegemea daima, ambaye anaitwa Hana, aliyekungoja kwa wakati mrefu. Mungu wangu na Baba yangu, siku ilifika wakati kilio chake kilifika mwisho, ndio alionekana na Eli ambaye ni mtumishi wako, ambaye ni kuhani wako mkuu, akaonekana ni kana kwamba anaonekana ni kama amelewa, ni kana kwamba alikuwa amekunywa mvinyo, lakini ilikuwa ni kuvunjika mbele zako, akilitia jina lako na kukuomba Bwana ili ukapate kuyajibu maombi yake yaliyokuwa ya muda mrefu akikungoja ili ukapate kumpa mwana ambaye ni Samueli. Siku ilipofika Bwana Mungu wangu usio milele, hakika uliyajibu maombi yake. Mtumishi wako yule kuhani mkuu alipoyasikia yale yaliyotoka katika kinywa chake, akamwambia nenda na amani, ni kwa maana Bwana Mungu ameyasikia maombi yako. Bwana Mungu usio milele, mchana huu wa leo nayasema hayo maneno ya kwamba watumishi wako hawa wakaondoke mahali hapa wakiwa na furaha na tabasamu katika mioyo yao, ya kwamba umeyajibu maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana baadaye uliyajibu maombi ya mtumishi wako na mwanamke yule ambaye ni Hana, ukampa mtoto Samueli. Na hakika Bwana Mungu usio milele ulionekana katika maishani mwake na ukuu wako ukashuhudiwa na mataifa ya kwamba wewe ni Mungu unayejibu maombi ya watoto wako wanapokuita. Tazama Bwana Mungu usio milele, wana wako hao watakapoondoka mahali hapa, hakika wameenda na suluhisho za mioyo yao na maishani mwao. Hakika Bwana watakuwa na jambo la kufurahi ndani ya maisha yao katika wokovu, ya kwamba hakika kuna siku moja nilisimama katika madhabahu yake Mungu aishiye milele, na ombi langu ambalo lililokuwa katika moyo wangu Bwana Mungu aliijibu, na hakika ameyatenda katika maishani mwangu. Jehova Mungu aishiye milele, ninasema ni asante, ni kwa maana hakika Bwana Mungu aishiye milele umeyasikia maombi yao katika jina la Yesu Kristo.